Tawala mfalme wa wafalme, wewe Mungu jibu kwa Mose. Wewe ni shetani wewe shekete tano wewe Baba, wewe ni Baba, wewe Baba, wewe ni Baba, wewe Baba, wewe ni Baba, Baba.
Naanguka chini Bwana, naanguka chini Masia, naanguka chini Bwana, naanguka chini Baba, nakuabudu Bwana, Yesu na Baba, Yesu na Baba, watoto wako Baba wanakuabudu, watoto wako Bwana wanakuomba Baba, sikia kila kinywa cha mtoto wako Bwana, sikia kila ombi la mtoto wako Baba, masaa haya Baba na majira haya Bwana amebondeka mbele zako. Tazama Bwana, tazama Baba, tazama Masia, leketere Baba, lina mama mama, lina kasetera, rebekuyanilai, tisatanamo, lini yanakasai, Yesu yanabosia, katika jina la Yesu, olikanai, olikanai, lesetela mama, likalawesia, wesayanai, lika mama mama, likalabosa, letelamonia, Bwana unaweza, letelekiniabo, unasikia Baba, kilio cha watoto wako, unasikia Baba, tamani la watoto wako, leboresetea, leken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 e, sayanobosha. Likitala baba baba, lesetala Omba, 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 usinyamaze. Tamka jambo juu ya maisha yako. Tamka jambo juu ya matamanio yako. Tamka jambo juu ya vile vitu vinavyokukwaza katika maisha yako. Baba, tembelea wote.
Walio wagonjwa wakapone, waliokataliwa wakabarikiwe, waliofungwa wakafunguliwe, walio na maroho ya mauti ikaondoke, machawi, maroho ya kukataliwa, likitarabosai, spiritual husband, ikapapapapapapa. Baba kutembelee, tembelewa masaa na majira haya. Dai vitu vyako, dai vitu vyako, dai vitu vyako. Mwambie Mungu, nahitaji nyota yangu. Mwambie Baba, nahitaji kazi yangu. Mwambie nahitaji ndoa yangu, nahitaji watoto wangu, nahitaji utajiri wangu, nahitaji mafanikio yangu, nahitaji afya yangu, nahitaji, mwambie. Likapapapapapabosai. Baba alisema nasikia wale walio wake. Na wewe ni wa Bwana. Wewe ni wa Bwana. Wewe ni wa Bwana. Wewe ni wa Bwana. Lazima usikie kilio chako. Wewe ni wa Bwana. Lazima usikie maombi yako. Wewe ni wa Bwana. Vita ukapiganiwe. Wewe ni wa Bwana ukashindaniwe. Wewe ni wa Bwana ukakombolewe. Wewe ni wa Bwana. Wewe ni wa Bwana. Mahali popote ulikowekwa sio kwako. Mahali ulipelekwa katika mazimu si kwako. Ulipelekwa mahali kwengine si kwako. Wewe ni wa Bwana, unaregeshwa kwa Bwana. Waliokuchukua wanakuachia, waliokukamata, waliokamata maisha yako. Baba, wanaachiliwa, wanaachiliwa, wanaachiliwa. Yesu, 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 Yesu. Mungu anajua anahitaji baraka. Mungu anajua anahitaji kukombolewa. Anachohitaji kwako ni imani tu. Anachohitaji kwako ni imani tu. Hivi mama una imani? Hivi mzee una imani? Hivi kijana una imani? Basi kama una imani, kama una imani dai vitu vyako. Kama una imani dai vitu vyako. Kama una imani dai vitu vyako. Kama una imani dai vitu Sitatoka kama vile nilivyoingia. Alikuwa na roho ya ujasiri. Yule mama alikuwa na moyo wa imani. Yule mama aliamini kile ambacho alikuwa anakisema. Na Biblia inasema alipofika pale, alipogusa pindo la Yesu, maandiko yanasema damu yake ikaanza kukauka pale pale. Hakuwekelewa mkono na mtumishi, hakuwekelewa mkono na mtumishi, hakuwekelewa mkono na Yesu, bali alijiekelea mkono wa imani, alijiekelea mikono ya imani. Hata wewe ninakwambia mwanangu, usingoje kuwekelewa mkono, weka hiyo imani, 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 weka hiyo imani. Ni Mungu anakunenea, ni Yesu anakunenea, weka hiyo imani. Hata Yesu alishangaza Yesu akasema, nasikia nguvu zangu zimeniishia kwa sababu mguso niliyoguswa sio mguso wa kawaida. Hata wewe mguse leo, asikie kitu juu yako, asikie kitu juu yako. Mguse kwa imani, mguse kwa imani, aguse kwa imani, iliyo shida yako ikaondoke, iliyo shida yako ikakauke, iliyo shida yako ikaondoke. Nazungumza na wale wanaopitia, nazungumza na yule aliyefungwa, nazungumza na yule ambaye mambo yake hayaendi sawa. Naongea na yeye, naongea na yeye, naongea na yeye, naongea na yeye, naongea na yeye. Aliweka imani ya hali ya juu, aliweka imani. Nikitazama katika maandiko, hakuna pasta aliyemwekelea mkono, hakuna mtumishi aliyemwekelea mkono, bali aliweka imani. Likapapapapapa, si lazima nikuwekelee mkono, sio lazima, sio lazima, sio lazima, sio lazima, sio lazima. Wewe ulio na imani, sio lazima hiyo imani yako itafanya kazi, sio lazima hiyo imani yako itatendeka, sio lazima mambo yako yatafunguliwa, sio lazima nikuwekelee mkono. Wewe mwenyewe linanyamo kai sita robo sai ili sai basta ndio. Hakuna mwanadamu asiyejua yale anapitia. Kuna yale unapitia hata wewe mwenyewe unajishuhudia. Kuna vitu vyako haviko sawa, na si hati haujaombewa, umeombewa, lakini kuna mambo yako sawa, kwa maana kuna mahali hujajaliza imani. Jaliza imani, mambo yakafunguke. Nakumbuka pia maandiko yananikumbusha tena, kuna mtu mmoja alikuwa ni tajiri sana, alikuwa ni sawasawa na mfalme, lakini mtoto wake alikuwa anaumwa. Akamwendea Yesu akamwambia, Baba, najua hustahili hata kufika kwangu, lakini ninasema naomba tu useme jambo moja, yule mjakazi wangu, yule mtoto wangu akaweze kupona. Naye Yesu akamtazama akamwambia ya kwamba wewe umejaliwa na imani, na mimi ninasema masaa haya, masaa haya, masaa haya, masaa haya, mtoto wako atapona, atapona. Hakutaka maneno mengi, hakutaka maneno mengi, alirudi safari yake, maana alikuwa amekata safari ya siku mbili, akarudi safarini. Alipofika pale, watu wakaanza kumlaki. Walipoanza kumlaki, walipomfikia wakamwambia, Bwana, mtoto wako amepona. Na Yesu naye yule bwana akamuuliza, amepona saa ngapi? Akamwambia saa 7. Akakumbuka, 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 akakumbuka. Ni yale yale masaa ambayo Bwana ametamka, ni yale yale. Hata mimi ninakutamkia ya kwamba shida zako zikafike mwisho, maneno yote yaliyokuzunguka, maroho yote yaliyokuzunguka, shida zote, vifungo vyote, laana yote, mikosi yote, maagano zote, madhabahu zote, kwa njia
Asante. Asante Bwana. Wewe unaweza na wewe ni mwaminifu. Vile ulivyotuandaa, hata wewe umejiandaa kwa ajili ya watu wako. Hakika kila mmoja umempangia kulingana na mpango mzuri juu ya maisha yake. Kwa maana ulisema akutafutaye kwa bidii basi atakuona. Bwana, na kukuona kwetu ni kuona yale tunaomba Bwana yanafanikiwa, na kuona watesi wetu wakianguka mbele zetu. Wale wote waliotuendea kinyume tumekuachia wewe. Tukujua Baba, ulilotuachia ni kukuabudu tu, lakini anayetuendea kinyume aibu inamsubiri. Asante kwa kuwa ni mwaminifu, ukazidi kutupigania katika vipindi vyote vilivyo mahali hapa, ni kwa ajili ya yule aliyefika mahali hapa. Bwana wangu, ulivyowaandaa ndivyo ulivyojiandaa. Kila mmoja umemwandalia muujiza wake, kila mmoja umemwandalia baraka zake, kila mmoja umemwandalia amani yake, kila mmoja umemwandalia furaha ya maisha yake. Asante Mwokozi wangu. Oh Yesu, wote aliyeingia mahali hapa Baba akakutane na muujiza. Haijalishi ni mgonjwa, haijalishi hana kazi, haijalishi hana ndoa, haijalishi anatupia majaribu mengi, haijalishi anapitia changamoto nyingi, kwa huduma, kwa nyumba, kwa familia, kwa watoto. Wengine wanadai hata watoto, wengine wanadai kufunguliwa, familia hazielewani, watoto hawaelewani. Bwana, yote utayatimiza leo, utaenda kukamilisha yaliyo yako. Ya shetani yatashindwa. Kama kuna watu walitawanyiwa na wachawi, kuna watu walitawanywa na wachawi, wamewekewa maroho ya mafusha ya kwamba hakuna kukaa pesa katika maisha yao, hakuna kukaa maelewano katika maisha yao, hakuna kukaa kazi katika maisha yao, hakuna kukaa na ndoa ya amani katika maisha yao, hakuna kukaa na kazi zao wenyewe. Bwana wangu Masia, hayo yote leo yanaenda kuisha, hayo yote leo yanaenda kuisha. Najua umejiandaa Bwana juu ya watoto wako wanaokutafuta leo, kwa sababu ulisema kila mali iliyo Baba, roho zote ni mali yako Baba.
Hakuna mali ya shetani, hakuna mali ya shetani. Shetani ni mwizi, shetani ni mwizi. Naye Mungu amegundua mwizi, anachukua watu wake, anachukua watu wake, anaokoa watu wake, anaokoa mali yake, anaokoa mali yake, anaokoa mali yake. Kama wewe ni mali ya Bwana, wacha Bwana akakuokoe. Kama wewe ni mali ya huyo Yesu, wacha Yesu akachukue mali yake. Hakuna muganga atakayechukua mali, hakuna mchawi atakayechukua mali, hakuna shetani atakayechukua mali. Regeshewa vitu vyako, regeshewa vitu vyako. Mwizi akishikwa lazima aregeshe vitu vya watu. Mwizi akikamatwa lazima aregeshe vitu vya watu. Na shetani ni mwizi, alikuibia maisha yako, alikuibia ndoa yako, alikuibia kazi yako, alikuibia nyota yako, akaibia kibali chako. Akiregeshe, aregeshe leo, aregeshe leo, aregeshe leo. Mwizi tumemkamata, tumekamata mwizi, tumekamata mwizi, tumekamata mwizi aliyejificha katika mwili wako, aliyejificha katika nyumba yako, aliyejificha kwa watoto wako, aliyejificha kwa huduma yako, aliyejificha anakula vitu vyako, anakula vitu vyako, anakula vitu vyako. Huyo mwizi, Yesu, kamata mara, kamata mara, kamata mara, kamata mara, kamata mara, kamata, kamata yote, kamata Yesu, kamata Baba, kamata maroho yote ya kutuma na kujituma katika maisha yake, katika mwili wake, katika nyumba yake. Bwana, Bwana, Bwana.
Kawaida ya mwizi akishikwa lazima aachilie vitu vya watu, akaachilie nyota yako, aachilie ndoa yako, aachilie kazi yako,
Aachilie kibali chako, aachilie nyota yako, aachilie mafanikio yako, aachilie familia yako, aachilie huduma yako. Uende kama unafanya huduma, lakini kuna mwizi amekaa na wewe, anakuzungumzia kinyume cha ile huduma yako, anakuzungumzia kinyume cha ile ndoa yako, anakuzungumzia kinyume cha ile kazi yako. Saa zingine unaambiwa achana na hiyo huduma, saa zingine unaambiwa achana na hiyo kazi, saa zingine unaambiwa achana na hiyo ndoa, saa zingine unaambiwa achana na hii maisha, saa zingine unaambiwa hiyo ni roho ya uwizi inakutoa kwa Mungu, hiyo ni
Sijui. Oh Jesus. Osh. Wengine sikupenda kwao kukaa vile walivyo, bali walishindwa na yule mwizi. Majambazi walikuwa wengi, maadui walikuwa wengi, wakavamia huduma, wakavamia kazi, wakavamia nyota, wakavamia familia ikatawanyika. Kile anachonizungumzia Mungu ni kweli kabisa. Kuna vitu haukuachana navyo kupenda, bali ulivamiwa. Maana kuna shetani anatumia mchawi. Hao ni wengi, unakuwa maadui wakiwa wengi sana, lakini huyu mmoja Yesu atakuokoa kwa wale maadui wengi. Ulikuwa peke yako wakati ule, hukupata mtetezi wakati ule. Ulikuwa ukienda kwa watu wanakuvuta moyo, ukienda kwa watumishi wanakuvuta moyo. Oh. Nataka nipate Hana mahali hapa. Nataka nipate Hana mahali hapa. Hana aliyevutwa moyo na Penina. Hana alivutwa moyo na Penina. Hana alivutwa moyo na Penina. Akajitoa kando. Hata bwanake mwenyewe alimsaidia tu na sadaka peke yake, lakini maombi ya kumsaidia nayo. Lakini ninasema yule Hana alijipa moyo, alijipa moyo, akasema Penina, iko siku moja ataaibika. Hata mimi ninasema adui yako ataaibika. Aliyeiba nyota, aliyeiba maisha yako, aliyeiba huduma yako, aliyeiba maisha yako, ninasema ataaibika, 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 ataaibika. Kila kitu kinachonenwa ni cha kweli. Kuna mambo hata mwenyewe unajua, kuna mambo ambayo unajua wewe, na ndio maana leo ninazungumzia kuhusu imani. Leo ninazungumza kuhusu imani pasipo kutegemea mtu, wewe mwenyewe kujitolea kwa huyu Mungu. Ana alijitolea, hata pasta wake alimuona ni mlevi. Oh Jesus, Holy Satan. Nataka nipate Hana hapa. Hana, ukapokee kile ulichokililia. Nataka ukapokee kile unachokiomba, kile ulichoombewa miaka iliyopita, kile ulichoombewa hata mwaka jana, kile ulichoombewa hata juzi. Nataka ukakipokee leo, nataka ukakipokee leo kwa uamuzi wa imani, kwa uamuzi wa imani, kwa uamuzi wa imani, katika
Bwana, jua Bwana, hata kama itachukua muda. Wewe unajua Baba.
Ukatendewe kama tamanio la moyo wako. Shida zote ulizopitia Yesu akaziondoa, maisha yako yakainuliwa, ukabarikiwa maisha yako. Chochote kilichokandamiza mwili wako kikaondoke kwako. Chochote kilichofinyilia maisha yako ninakiamuru kwa jina la Yesu kikatoke maishani mwako na ukaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Oh. Najua kuna vitu unatamani vikufikie, hata wewe mwenyewe unajua kuna vitu unatamani vikufikie, lakini yule aliyeiba amekuweka na imani tu kwamba zitafika. Oh Jesus, na uone vikifika. Sema Yesu ataniokoa. Sema Yesu atanirejeshea. Ayubu alimaliziwa mali yake na shetani. Nazungumza vitu vya kweli mwanangu. Nazungumza vitu vya kweli. Nazungumza vitu vya kweli. Nazungumza vitu vya kweli. Nazungumza vitu vya kweli. Au kutaka kuwa hivyo ulivyo. Au kutaka kuwa vile ulivyo. Ulikuwa na ndoto za kwenda mbali. Ulikuwa na matarajio ya kufika mbali. Shetani akaja akaiba. Biblia inasema Ayubu akanyang'anywa kila kitu hadi watoto wake. Akanyang'anywa mali zake. Mpaka mke wake akabadilika.
Zenu ikanabo sita nabo sita.
Wacha ukaandaliwe meza katika utumilifu wako, wacha ukaandaliwe meza ukawahukumu kabila 12 za Israeli. Sema Yesu unaweza.
Weza, Bwana, weza, kama itachukua muda, Baba, weza wewe. Najua Baba utatenda tu, Yesu utatenda tu, hata kama itachukua muda, mimi na imani. Sema Yesu unaweza, niwezeshe leo. Yesu unaweza, Yesu unaweza. Nataka ukitamka hili uchukue ile shida ambayo unaiona, ile changamoto unayopitia, fikiria kile ambacho unataka Yesu akuwezeshe kwa imani tu, kama yule mama aliamini Yesu anaweza akapona damu. Wewe unayepitia changamoto kwa familia, wewe unayejijua ni kitu gani kinachokuumiza moyo wako, sema Yesu unaweza tu. Sema Yesu unaweza. Hadi mara saba. Sema Yesu unaweza. Sema Yesu unaweza.
Hiyo ni ya nne, sema Yesu unaweza. Hiyo ni ya tano,
Sema Yesu unaweza.
Hiyo ni ya sita, sema Yesu unaweza. Tamka kwa sauti ya saba. Roho wa Mungu ananiambia nirudie tena. Roho wa Mungu anasema nirudie tena. Kuna mtu anaenda kuokolewa leo kwa sababu amebeba imani, anajua Yesu anaweza. Hicho hicho unachotamka kitawezekana. Hicho hicho unachotamka kitawezekana. Haijalishi ni nini. Nakwambia Yesu alitembea juu ya maji. Lazaro alikuwa amekufa akaitwa. Hata Yesu hakuingia kwa kaburi, alisimama nje akakuita, akamwita Lazaro, wacha uitwe. Vitu vyako vilivyokufa wacha vikaitwe vikafufuke. Ndoa iliyokufa, kazi iliyokufa, huduma iliyokufa, wacha ikaitwe. Oh, lisatara. Sema Yesu unaweza. Yesu unaweza. Yesu unaweza. Yesu unaweza. Yesu anaweza. Hiyo ni ya sita, sema Yesu anaweza. Ya mwisho sema
Kwa imani, kwa imani inawezekana. Sio uchawi, ni maombi.
Hata wewe unajua Yesu anaweza. Bartimayo alisema Yesu, oh, niokoe. Ah, Yesu anaweza. Aliaminiwa na Bartimayo. Biblia inasema mabubu viwete wakamwendea wakapona. Ni lipi lisilowezekana? Nataka ifike 21. Sasa zimefika 14, zimebaki 7 tena. Kuna kitu kinatendeka na mahali paliposalia. Naonyesha kuna mmoja na roho ngumu sana, na nataka wewe awezeshewe. Likalakakaboshata limonia katonia rabosita rabonia laitania rabonia lisa yahio likamomush.
Unaweza. Sasa sauti, Yesu unaweza. Ongeza vile inasonga, sema Yesu anaweza. Hiyo ni ya tano, Yesu anaweza. Hiyo ni ya sita, Yesu anaweza. Jitayarishe tumalizie, jitayarishe. Sema Yesu anaweza. Shangwe na vigelegele. Sote tuseme katika tena. Ya pili, ya tatu hiyo, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, yanawezekana katika.
Asante Bwana kwa uwezo na mamlaka yako. Unasema nasi masaa haya, tubariki, kutuinua, kutufungua na kutuwezeshea kwa uwezo wa nguvu zako na mamlaka yako. Wewe ni mwaminifu na unatenda pasipo kushurutishwa na mtu. Asante, katika jina la Yesu Baba tumeomba na hata kuamini. Viti.